Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Habari zenu wa Tanzania. Leo nitazungumzia mtazamo wangu juu ya rais mpya Mama Samia Hassan. Ameandika historia kubwa hapa nchini Tanzania kwa kuwa rais wa kwanza wa kike kuongoza nchi yetu ya Tanzania, na Mwenyezi Mungu ambariki kwa kila jambo pamoja na utendaji wake wa kazi ndani ya miaka 4 ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Lakini tunataka tukumbuke kila jambo linakuja na jitihada za mtu. Unapofanya jitihada, unapotia nguvu, unapomwomba Mwenyezi Mungu, basi anakufikisha pale unapohitaji wewe kufika. Hakuna jambo rahisi ambalo linakuja bila jitihada. Leo hii tunashuhudia mafanikio ya mama wetu, rais wetu Samia Hassan. Hivyo basi tuangalie mwanamama au rais wetu mpendwa ambao tunampenda Samia Hassan kuwa amepitia wapi, ametokea wapi na safari yake ikoje mpaka mafanikio yake hapo sasa. Kwa kuangalia, tutaangalia elimu yake. Alisoma kozi tofauti tofauti kabla ya kufikia hapo, lakini tukumbuke alikuwa anajisomesha mwenyewe, alikuwa mpambanaji, na pia alitambua kuwa ipo siku nitaweza kufika hapo napohitaji. Lakini yote hiyo ilisababishwa kwa sababu alikuwa ana matamanio ya kufanya kitu katika jamii na kuweka mchango mkubwa katika jamii yake ambayo inamzunguka. Hivyo basi alitamani kutatua changamoto za watu tofauti tofauti kupitia utendaji wake wa kazi. Alianza kufanya kazi akiwa na umri mdogo sana, lakini katika ngazi ya chini kabisa, ofisi ya masijala, ambao alifanya kazi hiyo ndani ya miaka 3. Pia alikuwa anajisomesha, alisoma ngazi ya cheti masuala ya statistic, pamoja akasoma cheti kingine cha management, akaja akasoma advanced diploma ya administration masuala ya utawala, na pamoja akasoma masuala ya uchumi. Alitamani kufanya kazi katika uweredi mzuri, ionekane matunda yake pamoja na mchango wake, na alifanikiwa hivyo. Ofisi tofauti tofauti alifanya ofisi ya masijala, alifanya United Nations World Food Program Zanzibar ndani ya miaka 9. Akatamani kuingia serikalini, lakini hakuhitaji kufanya hivyo kwa sababu ya kipindi kile utendaji wa serikalini ulikopo wanafanya kiutaratibu mno. Kwa hiyo aliingia kwenye NGO akaleta mabadiliko makubwa mno katika serikali ya Zanzibar kwenye masuala ya NGO. Mwaka 2000 alitamani kuingia kuhusu masuala ya kisiasa, lakini hakuweza kutambua lolote kuhusu siasa. Kwa hiyo aliingia na alielekezwa kuingia katika baraza la mawakilishi wawakilishi, na alifanikiwa na akaweza kuchaguliwa kuwa kama mwakilishi kwenye upande wa wanawake. Lakini katika kuingia hivyo, aliingia kwa sababu alishafanya kwenye kazi katika jamii na akawa anaijua changamoto zake, na alitamani kuwasaidia kwa sababu alijua matatizo ya kila mtu katika jamii yake ambayo inamzunguka. Hivyo basi alitamani kuingia kwa sababu anaonekana ni mwanamke mwenye huruma. Kwa hiyo aliingia kwa lengo kuchaguliwa, aliingia kwa lengo kusaidia na sio kwa sababu tu kuchaguliwa kwa manufaa yake binafsi. Kwa hiyo tukiangalia kwa ufupi, baada ya kuingia akapewa uwaziri ambayo ilikuwepo sio hamu yake hivyo. Hamu yake ni kuwatetea watu, lakini japokuwa alifanya uwaziri, lakini alikuwepo bado anapaza sauti yake kwa lengo la kuwasaidia jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo mwisho wa siku pia akamaliza na akaingia tena akagombania kama watu wengine bungeni. Ilikuwepo sio jambo rahisi kwake yeye, lakini aliweza kushinda na kufanikiwa na akapewa nafasi hiyo na akaja kuchaguliwa tena hamu nyingine kama waziri. Kwa hiyo kwa historia fupi tu ya mama huyu, tunaweza tukaona, tunaweza tukajifunza kuwa mama huyu ni mtu kwanza ambaye mwenye heshima, mpole, mtulivu na msikivu. Manake vitu vyote hivyo kuwa vinamjenga yeye kuwa ni mwanamke shupavu ambaye anaweza kutulia, kufanya maamuzi pasipo kukurupuka, msikivu, anasikiliza watu, maoni yao, nini ambacho watu wanakihitaji, hana heshima na pia ni mpole. Hiyo yote inajijenga kwa sababu misingi yake ya dini pia inaonekana ana hofu ya Mwenyezi Mungu na ana hofu ya Mwenyezi Mungu, na hiyo inamjenga yeye siku hadi siku kufanya vizuri katika utendaji wake wa kazi. Kwa hiyo imani yangu kubwa, mama kutumia elimu zake sehemu ambazo amepita ni ngumu, kuanzia chini mpaka sasa yupo juu, manake amekutana na vitu vingi mno mno mno, na anajua changamoto ambazo zipo kwa watu wa chini, anajua kiu za vijana kuwa hawana elimu, na anajua matamanio ya vijana kuwa hawana kazi. Hivyo basi itamweza yeye kumjenga na kuweza kutafuta mbinu tofauti tofauti ya yeye kuwafanya vijana waweze kuwa na kazi na kumtafutia na kutafuta mbinu tofauti tofauti kwa vijana. Licha hivyo, kuna changamoto ambazo anaweza akakutana nazo: kujenga umoja, kuwafanya watu kufanya maamuzi bila fanya watu kufanya maamuzi kwa kushirikiana wote kwa pamoja, kuweka mazingira ya watu katika uhuru zaidi katika utendaji wake wa kazi, na imani kutokana na elimu yake, busara zake, hekima zake, hivyo vyote vitakuwepo sio changamoto kwake, lakini vitaweza kumjenga na ataweza kuvitimiza vyote, na pia ataweza kutoa mfumo dume na udini na kumfanya awe Katika na kumfanya kuwaweka watu kuwa katika umoja na kushirikiana. Hivyo basi, mtazamo wangu mkubwa kuwa ataweza kuimarisha nchi, ataweza kuweka nchi kuwa katika uchumi kukua au kuweka katika usawa, na imani kuwa ataiweza nchi kwa asilimia kubwa kama ataweka ushirikiano na viongozi tofauti tofauti, akisikiliza mawazo wa kila watu, sio mdogo sio mkubwa, na imani sifa hizo zote mama huyu anazo, rais wetu mpendwa anazo, mama yetu mpendwa anazo. Hivyo basi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu kama Watanzania katika utendaji wake wa kazi na majukumu yake ya kazi. Nashukuru sana, naipenda nchi yangu. Asanteni.